Happy Sabbath, happy Sabbath, my good people. Niko nataka kupata breakfast niende kanisani. By the way, hii ni mandazi. Msishangae. My good people, safari ya Zanzibar. Mimi nakunywa kachai hapa na mandazi kubwa, lakini safari ya Zanzibar imeanza. But the journey to Zanzibar is not easy. Kuna matatizo already, hata kama safari haijafika mahali, but already matatizo yako. So my good people, because this journey si kitu rahisi. Kama ulimsikiliza even Apostle Joshua ni juzi ama ni juzi ndo nimemuona yale mazungumzo ambayo alizungumza, halafu akaomba akianzisha hiyo safari officially, you can easily tell that what I'm telling you is the reality. Maana Apostle pia ameona mbele. So I'm telling you people, tuko na furaha ili Mavingumu amalizwe. But wanaoenda kumaliza Mavingumu, there is a problem. And I'm going to tell you what is going on. So don't be worried. Stay here with me mpaka mwisho. Na by the way, kama hujasubscribe kwenye hii YouTube channel, si ufanye hivyo tafadhali. Haki, angalia tu. We angalia tu hapo kwa hiyo jina red, kama hujabonyeza. Bonyeza. Subscribe, fungulia hiyo kengele tuweze kuwa pamoja. So kuna kitu ambacho nimekiona hapa. Na mimi kama Chogo Mdaku lazima niwaletee udaku na lazima niweze kuwaambia kile kitu ambacho kinaendelea ili mstay tuned, na kama there is somewhere ambao tunaweza tukasaidia tuweze kusaidia, because we cannot remain midomo tumeweka huru sote and then there is a problem somewhere, our brothers are being suffered somewhere. Wao pia wasikwe na uoga, washindwe kuja kuongea, ntani sasa mambo itakuwa namna gani? Maanake mimi najaribu kuangalia hii maisha yetu kutoka perspective ya kila mtu. Unajua Senior Dave ni mwanadamu kama wewe. DCI Fred ni mwanadamu kama wewe. Na sasa hivi ukiangalia mahali tumefika, ninarudi kwa matatizo ambayo yamewapata safari ya Zanzibar. I'm coming back, lakini nataka create foundation ili uelewe ni kwa nini ninazungumza hivi. Kumbuka Senior Dave alikuwa hata anasikia ni mzito, roho ni ngumu kuomba msaada. Alikuwa anasikia kuna uzito wa kuomba. Manake there is a time mpaka alikuwa ameitwa jina, akaitwa yeye ni ombaomba. Mpaka akakuja ile siku akienda Lamu akasema sawa, mi ni ombaomba, nimekuja pia tena kuomba kwa sababu tumekwama. Nilisikia hiyo DJ Fred akisema hivyo. So niambie this time round, maana matatizo iko na wameshaambiwa hii matatizo iishe ni huyu jamaa mwenye ako Zanzibar amalizwe. Na uwezo ukamaliza kwa hewa. You must go there. Ndio nilikuwa nasema ukaona imekuwa ni ngumu kwao kuomba pesa. Wakakuja wakaomba zenye zilifika hata hazikutosha. I'm very sure. Manake I was there live. Mi nilichanga kale kadogo nilikuwa nako, manake it was not end month by the way, sikuwa na do. But I contributed the small I had. Alafu there are many allegations ambazo zime circulate around. Oh, they are acting. Oh, this Fred is not an officer.
Oh, DCI Fred sijui nini nini. Hiyo mambo yote mumeyaona. So wao pia mahali wako wanakaa wanafikiria, yes, shida imetokea, but how are we going to approach these friends of ours? Tuambie, tusaidie, na wameshaambiwa we are not going to zanzibar, maybe tutasunguka hapo nyuma ya kona, tutengeneze bahari ndio tuakti hapo, tuwaletee video, tuwaambie we have been in zanzibar, haya ndio tumefanya, sasa tuchangie. Unajua there is that fear ambayo a normal human being ana develop wakati kitu kibaya kimefanyika kuja kwake, na anaona akiweza kamu aseme nisaidie hivi hivi, anaambiwa okay, ndio umekuja tena. So inakuwa somehow difficult. Hiyo kitu ninaelewa na ni kawaida kwetu sisi kama wanadamu. So I think hata Senior Dave ndio wakawa ni wasito kuomba. Hata sasa hivi safari imeanza. I'm very sure because I've communicated and I know safari imeanza. Lakini sasa kuna hiyo pia hiyo uoga ambayo mimi nimeiona. Senior Dave anaweza akanyamaza asiseme, but there is something I'm telling you, mambo si mzuri, mambo si mazuri. Kama ulisikia hata pastor alipoanza safari, maombi yenye aliomba na akadedicate safari ili ianze, ulisikia vile alizungumza? Alizungumza na uchungu, alizungumza akisema ni safari ambayo tumeanza, ni safari ngumu kuliko safari yeyote ile nimewahi enda. It's a very difficult journey yenye sijui kama nitarudi. Ai, hayo maneno ni mazito. Ukisikia mtu akikwambia ninaenda lakini sijui kama nitafanya nini, nitarudi. So what comes into your mind? Ni Mungu tu ndiye afanye nini aweze kuokoa hawa wenzetu. It's only God I intervene ndio mambo iwe mazuri. So mimi nikawa nimeamua nikasema hivi, because of this we need to help the team. We need to help the team because it is not the first time we are helping the team. That is the reality. Even if tumeambiwa DCI Fred is not a DCI, that will, hiyo kitu isitufanye tuwe wagumu, isitufanye tufunge sasa, tuseme okay, sio visa, funga. Mimi msinipige mawe. I'm only talking and I'm only looking at something that may happen ama which have already happened. Watu sasa waamue, ah, sitoi. Kumbe DCI Fred anaenda kula pesa, sitoi. Thinking that ndio tunasaidia, lakini kule wanakoenda na kuambia ni matata, ni mashida. So my good people, we need to facilitate the journey to zanzibar. In what ways are we going to do? Let me tell you. Unaweza ukatoa pesa yako ili isaidie safari, because at the end, wacha sisi tuwe wapole, tungojee waende wafike zanzibar, wamalizane na mafingumu, they will be back, ndio tuwaambie DCI Fred, safari imeisha vizuri, sasa njoo clarify on these allegations ambazo ziko hapa. Wewe ni mtu wa agriculture, tuambie ulikuwa na chepe wapi? Ulienda ukalima, ulisomea agriculture. That is how we have been told. Wewe sio DCI, verify this, lakini tusiyafanye saa hii when the journey iko inaendelea. Saa hii we need to put our hand kama vile tumekuwa tukifanya, and especially kikubwa zaidi ya hicho, prayers, maombi, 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 because I know hata kama watu wote watadanganya, pastor anaweza vipi kudanganya? Let me ask you, pastor anaweza vipi kudanganya? Na si eti ni mtu ameenda akarokotwa huko njiani ama mahali popote pale. No, it's somebody ambaye mnamuona mpaka kwa kanisa yake.
Ile siku tulikuwa tunaona akiwa dedicated. So mtu kama huyo anaweza danganya ati safari ya zanzibar iko na aamue kabisa aende zanzibar kumalizana na kitu chenye hakuna. So I was thinking, maana kama mtu atasema DJ Fred they are acting, which means even pastor is doing what? Is acting. So pastor, by the way, unajua kuna kitu chenye uwezi ukakifanyia mchezo, kuna kitu uwezi ukafanyia mzaha. Hata kama kuna pastor au sidhani kama atakuwa associated na mambo kama hivyo. Hata kama mengine yatakuwa acting, wacha yawe acting, lakini hii ya pastor ako ndani, pastor anaenda na hasa iombea safari ianze vizuri. Tusaidie popote pale mahali tutaweza. And by the way, if you feel like na wewe umeguswa, you can do something, we comment hapo, tutajua vile tuta make arrangement. Na kikubwa zaidi ya hayo, make a donation of prayers. Mimi nimekuwa nikiwaambia kila siku, day in day out, ombea safari, ombea the team, omba omba, and I know hizo maombi zikikusanyika ndizo zinafanya maajabu. My good people, mimi sina mengi, wacha nimalizie mandazi yangu nikienda kanisani, na tukutane baadaye.